Habari, karibu WikiElimu, na leo utakuwa nami Zacharia Chacha katika mada inayoitwa Kibole au kwa lugha ya kitaalamu appendicitis. Kibole ni uvimbe wa kidole tumbo au kwa jina lingine appendix unaosababishwa na maambukizi. Kidole tumbo ni kiungo kidogo kinachoonekana kama kidole kilichopachikwa kwenye sehemu ya mwanzo wa utumbo mpana. Kidole tumbo kiko tumboni upande wa chini kulia, kazi yake mara nyingi haijulikani. Kuziba kwa kidole tumbo husababisha kibole. Kibole hutokea baada ya uteute kujaa ndani ya wazi wa kidole tumbo na kusababisha bakteria wanaoishi hapo kuongezeka sana. Matokeo yake kidole tumbo huvimba. Kuziba kwa uwazi wa kidole tumbo husababishwa na kinyesi, vimelea au uvimbe wowote unaoziba uwazi wa kidole tumbo, majeraha au magonjwa fulani. Kibole kinaweza kupasuka na kusambaza maambukizi kwenye tumbo lote kama hakitaondolewa. Mtu yoyote anaweza kupata appendicitis, lakini ni kawaida zaidi kati ya watu wa miaka 10 hadi 30. Appendicitis inaongozwa kwa upasuaji wa tumbo wa dharura kuliko sababu nyingine yoyote. Watu wengi wenye kibole huwa na dalili mahususi zinazoweza kutambuliwa na daktari kwa urahisi. Dalili kuu ya kibole ni maumivu ya tumbo. Maumivu ya tumbo hutokea ghafla, mara nyingi husababisha mtu kuamka usiku. Hutokea kabla ya dalili nyingine, huanzia karibu na kitovu na kisha kuelekea chini kulia mwa tumbo. Maumivu haya huwa ni mapya na tofauti na maumivu yoyote uliyowahi kuhisi hapo kabla, na huzidi kuwa makali zaidi kadri muda unavyopita na ndani ya masaa machache tu. Maumivu haya huwa makali zaidi mgonjwa anapojongea, anapovuta pumzi ndani, anapokohoa au anapopiga chafya. Dalili nyingine za kibole ni pamoja na kupoteza hamu ya kula, kichefuchefu, kutapika, kufunga choo au kuhara na kushindwa kujamba. Kibole ni dharura ambayo inahitaji huduma ya haraka. Watu wanaofikiria wana kibole hupaswa kumwona daktari mara moja. Uchunguzi na tiba ya haraka hupunguza uwezekano wa kupasuka kwa kibole. Hakuna njia inayojulikana inayoweza kuzuia kibole. Wagonjwa wengi wa kibole hupata nafuu mapema baada ya matibabu, lakini matatizo yanaweza kutokea kama matibabu yatacheleweshwa. Muda wa kupona hutegemea umri, hali ya mgonjwa, matatizo yaliyojitokeza baada ya upasuaji na hali nyingine kama vile kiasi cha matumizi ya pombe na kadhalika. Lakini kwa kawaida muda wa kupona ni kati ya siku 10 hadi 28. Kwa watoto wadogo umri chini ya miaka 10 hivi hupona baada ya wiki 3. Kuna uwezekano wa kutokea kwa uvimbe wa ngozi ya fumbatio au kwa kitaalamu peritonitis, na unaweza kutishia maisha, na hii ndiyo sababu uchunguzi na matibabu ya kibole hufanyika haraka na mapema. Ugonjwa wa kidole tumbo kwa kawaida hupona vyema baada ya upasuaji na kuondoa kidole tumbo. Uchunguzi na upasuaji ukifanyika mapema katika hali yoyote ya ugonjwa huleta matokeo bora zaidi. Japo si kawaida, vifo na matatizo mabaya hutokea hasa baada ya kutokea kwa uvimbe wa ngozi ya fumbatio au peritonitis kwa lugha ya kitaalamu. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nasi. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com kujifunza zaidi kuhusu mada hii. Usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Asante sana.